Wataalamu wa afya wa hospitali ya Kibong'oto wilayani Siha mkoani Kilimanjaro wanatarajia kufanya utafiti kwenye machimbo ya madini ya Tanzanite ili kuondokana na ugonjwa wa Silikosisi unaotokana na kuvuta vumbi ambalo hukaa kwenye mapafu na kuathiri mfumo wa upumuaji. Daktari wa hospitali ya Kibong'oto Dr. Alexander William akizungumza mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara amesema lengo la utafiti huo ni kudhibiti ugonjwa wa Silikosisi kwa wachimbaji hao.
Kweli, kwa sababu swala tuliokuwa tunaongelea na wakubwa hapa ni jinsi gani tutahakikisha hawa wachimbaji wanafanya kazi zao vizuri kwa usahihi, waweze kuendelea na kazi zao, lakini pia waweze kujikinga na maradhi mbalimbali ambayo wanaweza wakayapata katika maeneo yao ya kazi. Na swala kubwa ambalo tumeliona lipo kama changamoto ya afya katika haya maeneo ya wachimbaji ni swala la kifua kikuu kwa maana ya TB, na swala la vumbi ile ya ulanga ambayo inaingia kwenye mapafu inaenda kusababisha ugonjwa ambao unaitwa Silikosisi. Na kwa bahati mbaya sana huu ugonjwa wa Silikosisi mpaka sasa hivi hauna dawa yoyote ya kuweza kutibu, ila kama tutaweza kufuata zile njia sahihi za usalama na afya makazini, basi tutaweza kuzuia kabisa wa wachimbaji wasipate ule ugonjwa. Kwa hiyo ndio swala ambalo tunaliongelea hapa, na tutajitahidi kufanya kazi na wenzetu kuhakikisha kwamba njia mojawapo kuu ya kwanza kabisa ya kuzuia huu ugonjwa ni kwamba kule wanakofanya kazi hizi za kuchimba madini kuweza kunyunyiza maji ambayo yatakuwa yanazuia ama yanapunguza ile vumbi ambayo mtu anavuta. Tukishafanikiwa katika hilo, ngazi ya pili ambayo pia ni muhimu ni kuweza kuhakikisha kwamba wachimbaji wanatumia, kuna barakoa maalum za kujikinga ili mtu asivute vumbi kwenda kwenye mapafu. Kwa hiyo hivi viwili kwa kuanzia tukiweza kuvitekeleza, tutaweza kuzuia kwamba wale wachimbaji wetu wasipatwe na huu ugonjwa, lakini waweze kutekeleza basi majukumu yao katika kuendeleza nchi na kuijenga nchi yetu.
Dr. Patrick Howlett amesema utafiti wao wa mwaka mmoja na nusu utabaini na kuwapima wachimbaji hao kifua kikuu na Silikosisi kuona wanavyoendelea na afya zao.
Utafiti wetu ni kupima wachimbaji kwa TB na ulanga na kuona kwa katika muda mrefu kidogo kama wameendelea na vizuri au nini. Tunaomba kufanya vile vile kitu kumsaidie wachimbaji, alafu tumefanya utafiti hii.
Utachukua muda gani wa utafiti? For how long?
So, tunaomba kuanza mwaka kesho na alafu kufanya utafiti kwa muda mwaka mmoja na nusu. Yeah.
Dr. Bibi Saidi amesema zipo njia mbili za kuzuia magonjwa ya Silikosisi na kifua kikuu kwenye machimbo ya Tanzanite kwa kumwagia maji migodini ili kupunguza vumbi au kuvaa barakoa maalum.
Nia yetu kubwa kama alivyoelezea mwenzangu ni tunafanya utafiti kuangalia, je, hilo tatizo la ulanga na TB limewaathiri kiasi gani, na kama limewaathiri, je, kwa kipindi cha ambacho tutakuwa tunawafuatilia ndani ya miezi 18 kutakuwa na mabadiliko yoyote miezi 6, miezi 12 na miezi 18, na kama kuna uwezekano wa kujua vitu tunavyoviangalia mara kwanza vitasaidia ku project au kujua mwisho wa siku hilo tatizo litaenda kwa umbali gani. Kwa project nzima kwa kiasi kikubwa ni kusaidia wachimbaji kujua kuanzia sisi tumewaona mpaka kipindi cha miezi 18, je, kuna hapo katikati kuna mabadiliko kadi ya jinsi ambavyo mchimbaji anachimba na anaendelea na shughuli zake za kawaida kwa miezi hiyo 18 ambayo tunampima.
Katibu wa chama cha wachimbaji madini mkoa wa Manyara Marema tawi la Mirerani Rachel Njau amesema utafiti huo utasaidia wachimbaji kufanya shughuli zao kiurahisi wakipambana na Silikosisi.
Hospitali ya Kibong'oto kwa ufuatiliaji mkubwa wa vijana wetu wadogo zetu wanaochimba madini ya Tanzanite Mirerani, kutokana na jinsi kila siku wanajitahidi kuangalia kitu gani kitasababisha kuweza kutokomeza ugonjwa wa Silikosisi. Nawashukuru sana hospitali ya Kibong'oto. Lakini niwatie moyo kwamba Wizara ya Madini, kwa afisa madini kupitia afisa madini wa mkazi Fabian Mshai na timu yake nzima wamesha take action kwa ajili ya Silikosisi.
Kuandika barua na kufuatilia kila mgodi kuhakikisha wana tenki la maji kwa ajili ya kumiminia, kumwagilia kule chini kwa vijana wetu wanaoenda kuzama. Kwa hiyo yani serikali na yenyewe iko bega kwa bega na tume na Wizara ya Madini kwa ajili ya kushughulikia swala hilo. Wanaunga mkono hospitali ya Kibong'oto. Na sisi kama wachimbaji wa madini ambao ni viongozi wa wachimbaji madini Marema tawi la Mirerani, kama mlivyoona mara ya kwanza tumeenda Kibong'oto kuhakikisha kuwakagua vijana, na sasa hivi tumepokea wageni leo, tumewakaa nao, tumezungumza nao mambo makubwa na mengi, na tayari tunaanza semina muda mfupi ya wamiliki wa migodi, wachimbaji pamoja na mameneja kwa ajili ya kuweza angalau kuzuia ugonjwa huu wa Silikosisi usiendelee kuenea.
Mkaguzi wa migodi na mazingira wa Tume ya Madini Mirerani, Aman Masawe, amesema ametoa elimu kwa wamiliki wa migodi juu ya usalama wa wachimbaji.
Kuhakikisha kwamba wachimbaji wote wanapimwa afya zao kabla ya kuingia mikataba ya uchimbaji. Hii ni kwa wachimbaji wote na katika migodi yote waliokuwepo na wanaokuja, wanapimwa afya. Wale ambao watabainika na matatizo basi wataanza matibabu, na wale ambao hawana matatizo wataelekezwa njia salama za kujikinga. Pia migodi yote inapaswa kuhakikisha kwamba inatumia vikinga mwili ambavyo vimependekezwa na wataalamu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba shughuli zote zinazofanyika basi hakuna tatizo lolote ambalo wanalipata.
Hivi sasa kwenye hospitali ya Kibong'oto wilayani Siha mkoani Kilimanjaro kuna wagonjwa 19 wenye kuugua Silikosisi, kifua kikuu na kifua kikuu sugu waliopata wakichimba madini ya Tanzanite. Mimi ni Joseph Limo, Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.